Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kukisoma kisa chetu kile pendwa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, leo tunaitazama rasmi sehemu ya 29, sehemu ya 29 ya Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu ya 29, ni vema nikakukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutajutia kwa uwepo wako hapa, kwani kisa hiki sasa kimekuwa ndio kisa kinachoikamata dunia. Chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV ni channel ambayo kwa sasa inafuatiliwa sana duniani kote, ulimwenguni kote. Kwa hivyo nikukaribishe nawe ambaye ni mgeni tuweze kwenda sambamba na chaneli yetu hii. Kabla sijaingia katika kisa, napenda nitoe matangazo mawili matatu. La kwanza, ABALQAASIM Dua Center iliyoko Mbagala Kipati, kila siku ya Jumatano na Jumapili tunakuwa na dua kubwa pale kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu dhidi ya mabalaa, nuksi na mitihani mbalimbali ambayo inatukabili. Ama siku ya Jumatano ni siku ambayo tunamwambia Mwenyezi Mungu atupe riski za halali, kwa sababu wengi sisi tumekuwa hatupati riski zinazotakiwa na hatupati kwa wakati, na pengine tukipata basi kwanza zipitie kwa watu watunyanyase sana ndo ziweze kufika kwenye mikono yetu. Basi dhamira ya ABALQAASIM Dua Center siku ya Jumatano kufanya dua ni kumuomba Mwenyezi Mungu kila aina ya riski aliyotupangia basi zipite kwenye mikono yetu wenyewe zikiwa salama. Lakini Jumapili ni siku ambayo tunafanya dua kusachi maradhi, kumuomba Mwenyezi Mungu kama kuna mtu ana maradhi hajui anaumwa nini, siku ya Jumapili atajua kinachomsibu na kwa mapenzi yake Rahman atapata na suluhu na namna ya kuweza kujitibia katika jambo lake. Hususan sambamba na hilo, mafuta ya Zaitun Mawadda yako tayari, watu wameshajipatia, na wallahi sifa nyingi sana zimeanza kurudi, japo ni siku mbili tu hizi, lakini watu waliotumia wanasema mashallah, katika mafuta ambayo yametusaidia sana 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 na kutengeneza mazingira. Lakini sambamba na hilo, sabuni zake za Sabunul Mawadda pia ziko tayari. Kwa hivyo mtu ni kuja kuchukua tu. Kwa wale walioko Dar es Salaam watakuja kituoni kwetu pale Mbagala Kipati. Kwa wale walioko Zanzibar watakuja Mtoni branch kule. Nitawaeleza vizuri mwisho wa kisa hiki. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla hatujasonga mbele ni vyema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Mariam alikuwa amewaambia kina mzee Jindal pamoja na Bi Maimuna kwamba yeye atazungumza na ABALQAASIM ili aweze kupata tiba ya mzee Jindal. Kwa sasa kama tunavyojua, Jindali ameingia katika mtihani mzito, amelazimika kupata maradhi ya kuparalyze. Kwa sababu hiyo Jindali ipo kwenye hali mbaya sana. Kwa hivyo msaada pekee ambao wanautarajia sasa ni Mariam aweze kuzungumza na bwana ABALQAASIM. Kwa hiyo Mariam akainua simu na kumpigia ABALQAASIM. Nini kiendelea sasa? Na tusonge mbele. Na Mariam alichukua simu na kumpigia Sheikh ABALQAASIM, na mazungumzo yao yakawa hivi. Mariam akasema, assalamu alaikum Sheikh. ABALQAASIM akasema, wa alaikum salam, vipi hali yako Mariam? Mariam akasema, ni nzuri tu Sheikh, ila naomba msaada wako kidogo. ABALQAASIM akasema, ni kuhusu Jindal na mke wake? Mariam akasema, ndiyo shekhe, hali ni mbaya sana. Mzee Jindal amelala tu, anataabika, anaumia. Naomba msaada wako ikibidi. Sijui hata tunafanyaje, tunakuomba utusaidie. ABALQAASIM akamwambia, sikia nikwambie Mariam, mimi sina tatizo na hiyo familia hata kidogo, ila muombeeni Mungu ndio anayejua hatima ya maisha ya huyo mzee na hiyo familia. Muombeni sana Allah, nanyi mjitahidi kumwombea kwa Mungu. Mariam akasema, najua Sheikh, na nimewaambia kila kitu Sheikh, kilichoendelea nakijua, tafadhali tusaidie. Wamenieleza mpaka walipofika kwako na yaliyotokea, na mimi nikawaambia namna misimamo yako ilivyo na namna walivyokuwa wamekosea. Sheikh, nakuomba kwa hili, nusuru maisha huyu mzee.
Tafadhali Sheikh. Abalqasim akasema, hapana, usiniingize katika shirki. Si mimi niliyemtia hayo maradhi na wala si mimi ninayeweza kunusuru. Nimekwambia muombeeni Mungu sana, atamsaidia. Mariam akasema, lakini shekhe, ndo tumekujia wewe utusaidie kumwomba Mungu. Kwa hali yake namna ilivyokuwa mbaya, hatuna matumaini tena kama mzee huyu anaweza kuinuka. Tafadhali tunakuomba fanya kitu shekhe, achana na hayo yaliyotokea. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni muungwana, wewe ni mstaarabu, usilipize kisasi tafadhali, tusaidie, tunakuomba. Abalqasim akasema, Mariam, kwa unavyoonekana unataka kuniambia mimi ndiye niliyesababisha maradhi kwa bwana Jindal. Sihusiki na maradhi yake na wala sijawahi kufanya kitu chochote cha kumsibu huyo Jindal. Nimekwambieni muombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Mariam akasema, ni kweli Sheikh, najua wewe huhusiki kwa sababu ameshanieleza kila kitu. Najua haya yote amefanya mzee Mti Mkavu. Basi nakuomba wewe utusaidie. Abalqasim akasema, ehe, madamu mmejua kwamba ni nani aliyosababisha tatizo, basi ni vyema mngerudi kwake bwana Mti Mkavu na mkamueleza haya anaomsibu, na yeye atawasaidia. Ila kwa mimi sina majibu wala siwezi kufanya chochote. Mariam alitumia jitihada nyingi sana kumbembeleza na kumsihi Sheikh Abalqasim aweze kumsaidia bwana Jindal, lakini misimamo ya Sheikh Abalqasim ilikuwa ni mikali mno. Hakuweza kumsikiliza Mariam na hatimaye simu ilikatika bila ya maelewano ya aina yoyote. Bi Maimuna alimuuliza Mariam, mwanangu, amesema nini Sheikh? Mariam akamwambia, hali ni ngumu, hali ni tete. Sheikh namfahamu misimamo yake, akiamua kulikataa jambo amelikataa kisawasawa. Kwa hili lililotokea tujue shekhe ameshapingana nalo, sijui itakuwaje. La msingi nafikiria ni jambo moja hapa. Bi Maimuna akamuuliza, jambo gani unawaza? Ndipo Mariam akasema, kesho itabidi tumvamie tu Abalqasim bila ya kumpa taarifa, tukaongee naye ili aweze kumsaidia mzee Jindal. Bi Maimuna alikubali wazo la Mariam. Naam, siku iliyofuata Mariam alimchukua Jabir na Arkam na kuelekea kwa Abalqasim, na Bi Maimuna pamoja na Jindali aliwaacha nyumbani. Ilikuwa ni ugeni usio rasmi wala usio na taarifa yoyote, lakini Abalqasim aliwapokea vizuri. Hakuweza kuwaonyesha kama amekasirishwa na ugeni wao, aliwapokea. Na Mariam alimwambia Abalqasim kuwa, na kuomba shekhe, tafadhali, kama tulivyoongea jana, jitahidi kadiri ya uwezo wako umsaidie yule mzee, kwani familia inamhitaji sana, hivyo ni lazima umsaidie. Angalia akina Arkam, waangalie akina Jabiri, nani atawasaidia, nani atawasimamia katika mambo yao. Tafadhali shekhe, toa msaada, usiangalie walichokufanyia wao, waangalie hao watoto kwa jicho la huruma. Shekhe, na kuomba ufanye kitu. Mariam alitumia nasaha nyingi sana kumnasi shekhe, lakini matokeo yake shekhe alikubaliana naye akamwambia, basi inshallah nendeni nyumbani, kesho nitakuja ili tuone namna gani tunaweza kumsaidia. Mariam, Arkam pamoja na Jabir waliinuka akiwa na furaha tele wakielekea nyumbani ili mradi tu waweze kuja kusaidiwa na Sheikh Abalqasim. Naam, kwa hakika waliporudisha taarifa ile, taarifa ilikuwa ni ya matumaini sana kwa Bi Maimuna na mgonjwa wake. Walifurahishwa sana na hatua aliyochukua Abalqasim kwamba atafika nyumbani kwao. Na ni kweli, siku iliyofuata Bwana Abalqasim alitoka yeye na vitu vyake, alikwenda nyumbani kwa Bwana Jindal. Alipofika alikuta hali ni mbaya mno, lakini Abalqasim kila akimwangalia Jindal haelewelewi. Ndipo akawaambia, sikilizeni, sitaki kupapasa maneno wala sitaki kumung'unya maneno. Ukweli ni kwamba hapa Jindali hayupo. Neno lile lilimstua sana Bi Maimuna. Akamwambia, Sheikh, unasemaje? Hayupo unamaanisha nini? Abalqasim akasema, ninachokiona hapa ni kivuli tu cha Bwana Jindali, lakini ukweli ni kwamba Jindali hatuko naye hapa, ila nina ushauri mmoja. Bi Maimuna akamwambia, ni upi huo? Sheikh Abalqasim akamwambia, mchukueni huyu Jindali mumpeleke hospitali, wao watakuwa na majibu ya nini kinamsibu na kitu gani kinaendelea. Bi Maimuna akasema, lakini shekhe, nakumbuka kauli yako ulituambia kwamba tukimpeleka hospitali ndo tunakwenda kummaliza.
ABALQAASIM akasema, nimesema mpelekeni hospitali, nilipokuambieni ilikuwa si hivyo, lakini kwa sasa mpelekeni tu. Bi Maimuna anamwambia, Sheikh, lakini kuna dalili za kupona kweli? Hebu tueleze ukweli, kama haponi tujue nini tutafanya. ABALQAASIM akamwambia, nimekwambieni mumchukue mmpeleke hospitali, huko ndipo mtakapojua kupona ama kutokupona. Bi Maimuna alichukua gari yake kwa sababu yeye anaweza kudrive vizuri, akampakia mume wake kwa kumburuta buruta na kumpeleka hospitali moja maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Naam, walipofika hospitali waliwakabidhisha kwa madaktari. Madaktari walifanya vipimo vyao vyote, lakini hawakugundua Bwana Jindal anaumwa kitu gani. Ndipo akamwambia tumpe kitanda, angalau tumpige dripu za maji na tuangalie taratibu nyingine, labda maradhi anaweza akajithibitisha baadaye. Madaktari waliwaambia, tunazo kanuni za kidaktari na experience inatuambia kwamba kuna watu wanaweza kuletwa hapa hospitali hawajulikani maradhi yao ni nini, lakini baada ya kukaa nao siku mbili tatu, baadaye tukiwapima tunagundua maradhi yao ni kitu gani. Kwa hivyo inawezekana huyu mgonjwa wenu naye ni katika hao, muacheni hapa na siku ikifika tutawaambia nini anaumwa. Bwana Jindal alilala hospitalini takriban siku tatu, lakini siku ya tatu katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, Bi Maimuna anasema alipokuwa yuko hospitalini amekaa na mume wake, ghafla alimwona Mti Mkavu amekuja pamoja na msichana mmoja mdogo dogo tu, amevaa nguo ya baibui jeusi na Mti Mkavu amevaa kanzu nyeusi. Walipofika pale, Mti Mkavu akamwambia, tuachie mzigo wetu, wewe nenda. Bi Maimuna akamwambia, Mti Mkavu, umekuja kumsaidia mume wangu au umekuja kummalizia? Akasisitiza Mti Mkavu kwa kusema, tuachie mzigo wetu, wewe nenda zako. Lakini Bi Maimuna alikuwa mbishi, hakuweza kutoka muda ule. Alipokuja Bwana Jindal ilikuwa ni majira ya saa 4 za asubuhi, lakini mpaka kufika saa 10 za jioni Bwana Jindal alipokuja Mti Mkavu ilikuwa saa 4 za asubuhi, lakini mpaka kufika mida ya jioni Bwana Jindal anafariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndiyo hali iliyokuwa imemkuta Bwana Jindal. Bwana Jindal hatunaye tena, anapoteza maisha yake. Kwa kweli ulikuwa ni msiba mkubwa kuvunja nyoyo zao. Taratibu za mazishi ziliendelea na hatimaye Bwana Jindal alizikwa maeneo ya Bagamoyo kwenye makaburi ya kule kwa Mzee Ramia, na ndiko alikozikwa kaka yake Bwana Jindal ambaye ni Mzee Hassan. Bi Maimuna alilia sana akiamini maneno alioambiwa na Jindal kuwa yanakwenda kutimia. Maneno alioambiwa na Mti Mkavu kuwa yanakwenda kutimia. Mti Mkavu aliwaambia watakufa dabo dabo na hatimaye yeye ndio atakuwa mrithi wa mali. Lakini kitu kilichomchanganya ni kwa nini Mti Mkavu alifika hospitali na kusema tugaie mzigo wetu. Hii alimaanisha nini? Tuachie mzigo wetu. Ilikuwa na maana gani neno hili? Bi Maimuna aliumizwa sana, kila akitafakari na kufikiria kwamba je, ni kweli baada ya Jindal atafuata yeye, kisha atafuata Arkam, na kisha yeye Bwana Mti Mkavu ndo aweze kurithi mali za Jabir. Jambo hili lilimfanya Bi Maimuna ajifikirie mara mbili mbili. Bi Maimuna alilia sana, ilibidi afanye kitu. Baada ya msiba kupita takriban mwezi mmoja hivi, ndipo siku moja katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, Bi Maimuna akiwa yuko zake sokoni ananunua mahitaji katika supermarket moja, akamuona Bwana Mti Mkavu ameingia katika ile supermarket. Mti Mkavu akamwambia, nilikuwa nina mazungumzo na wewe. Bi Maimuna akamwambia, umeshakula nyama ya mume wangu umeimaliza? Neno lile kwa bahati mbaya Bi Maimuna lilimtoka na alizungumza mbele za watu. Kitendo kile Mti Mkavu kilimfanya aone amedhalilishwa sana. Akamwambia, na wewe unataka nile nyama yako? Lakini maneno yale wanayasema mbele za watu na watu wanawashangaa, lakini baadhi ya watu walijua kwamba hawa watu pengine wanataniana, kumbe wenzao walikuwa wako serious. Ndipo Mti Mkavu akamwambia Bi Maimuna, hebu njoo na mazungumzo na wewe. Waliposogea pembeni, Mti Mkavu akamwambia, yaliyomkuta mume wako mimi sihusiki, ni uzembe wenu mlioufanya nilipowatuma mwende kwa ABALQAASIM na mkashindwa kummaliza. Lakini ukweli nitakwambia nani aliyehusika na mchezo ule, na mimi niko tayari kukusaidia na ikiwezekana Kuweza kumrudisha mume wako. Bi Maimuna akamwambia, unasemaje? Unataka kuniambia mume wangu anaweza kurudi? Mti Mkavu akamwambia, inawezekana, lakini kwa masharti nitakayokupa. Ukienda sawasawa na masharti nitakayokuambia, mume wako anarudi, hakuna matatizo yoyote. Bi Maimuna akamwambia, hebu niambie, ni masharti gani hayo yatakayomrudisha mume wangu? Mti Mkavu akamwambia, hakika atarudi, lakini sharti ni wewe ukubaliane na mimi, letu liwe moja katika kuhakikisha tunammaliza Bwana ABALQAASIM. Tukiweza kushirikiana vizuri juu ya hilo, mimi nakuhakikishia mume wako kipenzi nitamrudisha kwenye mikono yako na maisha yenu yatarudi kama zamani. Bi Maimuna akamwambia, sasa ikiwa wewe huhusiki na chochote juu ya kifo cha mume wangu, vipi utaweza kumrejesha? Ndipo Mti Mkavu akasema, najua alichokifanya ABALQAASIM, najua alichokifanya na watu wake, na kuhakikishia atarudi endapo wewe utakuwa pamoja na mimi. Jambo lile lilimfanya Bi Maimuna achanganyikiwe sana, akajiuliza, je, nikiungana na huyu bwana si ndio mimi nakwenda kumalizwa kabisa, itakuwaje? Bi Maimuna akamwambia, niache nifikirie. ABALQAASIM Jindali, Mti Mkavu akamwambia, una siku 5 peke yake za kufikiria. Ikizidi siku ya 6 mume wako hutompata tena na wewe maisha yako yataendelea kuwa hatarini. Mti Mkavu aliondoka na Bi Maimuna na yeye aliondoka zake. Bi Maimuna akaanza kuwatafuta marafiki zake na mashoga zake awaombe ushauri juu ya jambo ambalo ameshauriwa na bwana Mti Mkavu. Asilimia kubwa ya mashoga zake wengi walimwambia hakuna haja ya kufuatilia jambo hilo, achana naye, waganga ni waongo tu, hasa huyo Mti Mkavu tunamjua, ye kazi yake ni kuongopea watu, tuachana naye. Lakini baadhi ya mashoga zake walimwambia, kama ni hivyo basi ungana na huyo bwana Mti Mkavu ili aweze kukusaidia kumpata ndugu yako, kumpata mume wako. Nini kilijiri? Tuachane na huku kwa Bi Maimuna, ambapo sasa anatapatapa nini afanye ili kuweza kumrudisha mume wake kama alivyoahidiwa. Tuangalie kidogo kwa yule bwana mkubwa TRA, na yeye yuko na kesi na mke wake. Yule bwana mkubwa TRA, bwana Ayub, ndugu Ayubu na mke wake, baada ya ABALQAASIM kufanikiwa kumtoa yule jini kwa mke wake, ndipo yule mke wake akaanza kuelezea jinsi ilivyokuwa. Alisema, Shekhe, mimi ni msichana mdogo sana ambaye nilipitia kwenye wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Huyu jini ambaye umefanikiwa kumtoa leo, nilikuwa naye tokea utotoni mwangu. Alinitesa sana wallahi, na jambo hilo linajulikana hata kwa wazazi wangu. Huyu jini mara kadhaa alikuwa anapanda na kueleza masharti mengi dhidi yangu. Kila mwanamume aliyejaribu kuniposa alikuwa hachukui duru, ila atakufa tu. Hata mtu akinitongoza tu, ujue lazima apate balaa. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wananitokea mimi na kutaka kunioa, wale ambao kidogo nguvu zao na kinga zao ziko vizuri, hao ndio watapata shida kidogo, lakini hawatoweza kunioa. Wanaume wengi walishapoteza maisha yao, wengine wamekuwa ni wagonjwa wa akili, na wengine wamepoteza viungo vyao, na wengine mpaka leo bado wako kitandani, kwa sababu huyu jini alikuwa hataki mimi niweze kuolewa na mwanamume yoyote yule hapa duniani. Binti yule akafuta machozi. Hali hiyo nilikwenda nayo na hali ilikuwa mbaya sana, mpaka wazazi wangu wakaanza kupata mashaka, wakasema sidhani kama nitakuja kuolewa mimi. Wakiwa katika pirika za kuniombea Mungu sehemu tofauti tofauti, ndio siku moja, siku ambayo huyu mume wangu niliye naye sasa aliponitamkia habari za kutaka kunioa. Nikamwambia subiri nikaongee na mama yangu. Kutokana na sifa na kipato chake, wazazi wangu wakasema hakuna namna, ila lazima nioe tu. Hapo ilibidi kutafuta suluhu na huyo jini, ndipo wakamwita na jini alipanda. Wakambembeleza sana juu ya ndoa yangu na kumuomba kwamba safari hii niachie niweze kuolewa, kwani kwa wazazi wangu ni aibu mimi kuendelea kukaa nyumbani bila ya ndoa, na watu wameshaanza kutangaziana mitaani kwamba mimi siwezi kuolewa tena kwa sababu ya yale yanayowatokea watu wanaojaribu kunioa. Kwa sababu hiyo ndipo mama yangu na baba yangu Walimrai na kumbembeleza sana huyu jini ili aweze kuniachia na akubali mimi niweze kuolewa. Ndipo yule jini alipanda, walimuita alipanda, wakambembeleza sana, ndipo akawapa masharti. Kisha yule msichana akalia tena. ABALQAASIM akasema, jikaze na uendelee kuniambia kwa sababu tunatafuta suluhu ya tatizo lako. Yule binti akasema, naomba nisamehe sana mume wangu kwa haya nitakayoyasema yaliyojiri baada ya mimi kwenda kufanya suluhu na huyu jini. ABALQAASIM akamwambia, endelea, tuko hapa kwa ajili ya msaada wako. Usiangalie nani wala kitu gani, sema kile ambacho unaona kiko sawa sawa. Yule binti akasema, kiukweli kwa masharti niliyopewa na yule jini nimemuumiza sana mume wangu. Masharti yalikuwa ni magumu sana kwa mume wangu. ABALQAASIM akamwambia, ni masharti gani hayo? Endelea kutuambia. Yule msichana akasema, jini yule aliweka sharti akasema, kwanza huyo mwanamume atakayekuja kunioa nikae naye kwa mwaka mmoja tu, kisha baada ya hapo wamtoe kafara. Wazazi wangu walikataa kata kata na kusema, sasa kutakuwa na faida gani ya kuwa mkwe wetu akae mwaka mmoja tu na baadaye aweze kuondoka? Hatuna faida na mkwe wa namna hiyo. Yule jini akasema, basi kama hamtaki hilo, tuwatoe kafara ndugu wa huyo mwanaume. Kila mwaka tuwe tunaondoka na mtu mmoja katika familia yake. Wazazi wangu walikataa sana, lakini mwisho wakasema basi tutoe kafara. Yule jini akasema, basi kama hamtaki tutoe kafara kwa upande wa huyo mwanaume atakayekuja kumwoa, basi tutoe kafara kwa upande wenu. Kwa sababu wazazi wangu ilikuwa shida yao ni kutaka mimi kuolewa tu, hawakuangalia madhara yaliyotokea. Ndipo wazazi wangu wakasema, tumekubali watolewe kafara ndugu wa huyo mume atakayekuja kumwoa mtoto wetu, yani ndugu wa mkwe wetu. Tuko tayari watolewe kafara kwa upande wao. Bwana Ayubu akadakia kwa kusema, ala, ndio maana ndani ya miaka mitatu ya ndoa yetu nimezika mdogo wangu, baba yangu na dada yangu. Yule msichana akalia sana akasema, nisamehe mume wangu, ni kweli wote hao vifo vyao vimetokana na mimi. Naweza nikasema vimetokana na mimi kwa sababu jini wangu ndiye aliyesababisha hayo. ABALQAASIM akasema, ehe, na kule chumbani ulikuwa unafanya nini? Mke wa Ayubu akasema, unajua siku ya ndoa yangu kabla ya mume wangu hajaja kunioa ilitangulia sherehe nyingine ya kijini, ndiyo nikaolewa. Na huyo jini alipanda na akasema, kwanza atafutwe mbuzi, kisha twende karibu, karibu na msikiti, halafu mbuzi achinjwe, lakini asielekezewe kibla na wala lisitajwe jina la Mwenyezi Mungu. Tulifanya hivyo, hatukujua madhara yake, bali lengo letu lilikuwa ni kutaka ndoa tu kwangu itimie. Kwa hivyo hatukuangalia madhara yatakayokuja kutokea, Sheikh. Kwa yule jini baada ya kufanywa vile ndiyo akaleta sharti lake la kufanya kafara kwa kila mwaka. Na siku mwaka niliolewa, mwaka huo huo mume wangu alifiwa na baba yake mzazi. Naomba unisamehe sana mume wangu. Akaanza kutoa machozi yule binti. ABALQAASIM alimgeukia Bwana Ayubu ambaye kwa muda ule alionekana na hasira sana, akasema, haya, na vipi kuhusu huyo mtoto? Mbona mtoto naye ni mgonjwa, hatembei, hasemi, hafanyi chochote, imekuwaje? Mke wake Bwana Ayubu akasema, mtoto pia madhara ni ya huyo jini, maana masharti mengine alotupa alisema hataki huyu mtoto, hataki mimi nizae na huyu mwanaume. Lakini hii mimba hata ilivyotunga mpaka alipokuja kuzaliwa ni kama bahati mbaya tu Sheikh, hatukutakiwa kabisa kuzaa mtoto kwa kipindi hiki. Kwa huyu jini ndo anayemtesa huyo mtoto. Bwana Ayubu akadakia kwa kusema, ala, kumbe unajua unachokifanya. Ina maana mimi napoteza pesa, nahangaika mashariki na magharibi, kumbe wewe unajua huyu mtoto anakumbwa na kitu gani. Yule bibi akasema, mume wangu, nilishakuomba radhi mapema, mbona kuna makubwa sana sijayasema bado, unaanza kunitisha mume wangu, naomba uniwe radhi. Ndipo Bwana ABALQAASIM akamwambia, ndugu yangu, kuwa mpole, acha tumsikilize. Ehe, mmemfanya nini huyu mtoto? Ndio yule bibi akasema, kiukweli shekhe, huyu mtoto ni mzima, hana tatizo, Isipokuwa mimi niliambiwa na huyu jini kwamba kila inapofika muda wa saa 4 za usiku lazima huyu binti nimuingize katika kile chumba maalum ambacho mume wangu huwa akiingia kwenye chumba kile, lakini haoni kitu. Kile chumba ndicho mimi ninachofanyia uchawi wangu, kitu ambacho shekhe usichokifahamu, huyu jini amenisababisha mpaka na mimi nimeweza kuwa mchawi. Hivi mimi najulikana kwa wachawi wengi, hivi mimi nafahamika kwa wachawi wengi. Hapa ninavyozungumza na nyie, hapo nje tumezungukwa na wachawi. Shekhe, macho yako hayaoni hilo? ABALQAASIM akasema, kiukweli sijaona chochote na wala sijui chochote kinachoendelea huko nje. Tuambie, ina maana nje kuna wachawi sio? Yule bibi akasema, Shekh, wametuzunguka wachawi wengi sana ambao kazi hii mimi naifanya, na mbaya zaidi jumla ya hao wachawi mama yangu mzazi pia yupo. Bwana Ayubu akadakia akasema, la, kumbe na mama yako ni mchawi. Imekuwaje sasa nyinyi mnajua kabisa kumbe familia yenyewe ya kichawi, halafu mimi mnakuja kuniozesha? Ile bibi akasema, sikiliza mume wangu, hatujakusudia kuwa wachawi, lakini yamekuwa haya kwa sababu ya shinikizo la huyu jini ndo ametulazimisha kuweza kufanya uchawi. Kiukweli mimi sio mchawi na wala uchawi sikuwa nikiujua kabla, lakini huyu jini ndo alosababisha mpaka sisi katika nyumba yetu tumekuwa na matatizo hayo. Nisamehe sana mume wangu. Jambo lile lilimfanya Bwana Ayubu akasirishwe sana na maneno ya mke wake. Akasema, Sheikh, siwezi kumvumilia huyu mwanamke hata dakika moja. Kwa kweli mwanamke huyu hanifai, ni shetani, hafai kuwepo katika nyumba hii. Muda huu nataka aondoke. ABALQAASIM akamwambia, nilidhani katika kipindi ambacho utasema utastarehe na mke wako ni kipindi hiki. Hebu angalia muda mwingi umepita na mke wako, mkipitia magumu, mkipitia mazito, mnateswa na shetani huyu. Leo shetani katoka, badala ya kukaa na mke wako mujadiliane namna ya kuendesha maisha yenu, leo wewe unakuja kumlaumu mke wako, unataka kumwacha mke wako katika hali kama hii. Sikushauri hata kidogo. Ushauri wangu, kaa na mke wako muyapange, mke wako ameshaacha. Bwana Ayubu akasema, sikiliza shekhe, huyu mke wangu ameacha uchawi sawa, lakini vipi kuhusiana na mama yake? Vipi kuhusiana na ndugu zake? Mama yake ni mchawi, je, na yeye ataacha uchawi? Mama yake si atakuja kuturoga? Na je, mwanangu na kizazi kingine kitakachokuja yatakuwaje shekhe? Mimi siwezi kukubaliana na hilo. Shekhe ABALQAASIM akamwambia yule bibie, uko tayari kuacha uchawi? Uko serious? Akasema, shekhe, sio mimi tu, nina imani hata mama yangu katika hili hatokubali kuendelea kuwa mchawi, yuko tayari kuacha uchawi. Sheikh ABALQAASIM akamwambia Bwana Ayub, nachukua dhamana juu ya jambo hili, niko tayari kusimamia majambo yenu yote, huyu ataacha tu uchawi, usiwe na wasiwasi juu ya jambo hilo. Ndipo Bwana Ayub baada ya kula nasaha nyingi kutoka kwa ABALQAASIM na kuangaliwa namna gani watamtibia mtoto wao aweze kupona, ndipo Bwana Ayubu akasema, nimekubali kuendelea kuishi na mke wangu, lakini shekhe, niko na shida nyingine. Akamuuliza ipi? Akamwambia, shekhe, unajua mimi mbali na kazi ninayofanya, lakini pia mimi ni mfanyabiashara mkubwa, nauza spare za magari na maduka yangu maeneo ya Ilala pale Dar es Salaam, lakini mke wangu nimemfungulia saluni zaidi, sasa hivi ni saluni ya 3 hii, lakini kila saluni ninamfungulia mke wangu hakuna biashara inayokwenda, tunapata hasara, naamua kuuza mpaka vyombo vile vya saluni, tunakwenda kutafuta saluni nyingine, mara nyingine tunabadilisha mazingira. Lakini pia biashara yangu vile vile hali imekuwa ngumu. Mimi nafanya kazi, niko na wenzangu katika maduka yale, lakini wenzangu wanauza, mimi spare nakaa, nyingine mpaka zinaingia kutu, nyingine mpaka zinaharibikia pale. Unakuta mtu anakuja kununua spare ya gari, akienda kuifunga anaambiwa spare hii imeshaharibika siku nyingi sana. Sasa shekhe, mimi na imani kubwa, madamu huyu mwanamke alikuwa katika mazingira haya, nina uhakika huyu mwanamke aliiroga pia biashara yangu, na ndio maana napata hasara namna hii. Mke wake Ayubu akasema, mume wangu, sio kila kitu nafanya mimi tu. Mimi mwenyewe swala la saluni kutokutoka inaniumiza kichwa, napata tabu sana mume wangu. Kwa kweli sikuwahi kuingia kwenye mfumo wako wa biashara. Mimi niliingia kwenye mfumo wa maisha yako tu. Biashara hata mimi inaniuma mume wangu. Kama juzi tu umenunulia vitu vya saluni karibu milioni 12, umeviweka saluni mume wangu, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Matokeo yake tumeviuza vitu kwa hasara. Wewe mwenyewe umeshusha mzigo wa milioni 150 kuweka dukani, mpaka leo hujarudisha faida yoyote. Wallahi mume wangu, hata mimi inaniuma, sikufanya makusudi wala jambo hilo sihusiki nalo.
Ayubu akasema, inakuwa vipi usihusike nayo? Sikuwa hivi hapo mwanzo, lakini nilipokuja kukuoa ndo amekuja mashaka yote. Inaonekana wazi kabisa wewe ndiye unaosababisha matatizo haya. ABALQAASIM akamwambia, Bwana Ayubu, naweza nikakubaliana na huyu mwanamke kwamba si yeye anayehusika katika mchezo kama huo. Ayubu akamuuliza, kivipi Sheikh? ABALQAASIM akamwambia, ili tujue kama ni yeye au sio yeye, nataka nikuulize swali moja. Vifaa vyako unavyouza kuanzia used za magari pamoja na vifaa vya saluni vya mke wako unavinunua wapi? Ayubu akasema, vitu vyote naagizia Dubai. Vitu vyote vinatoka Dubai na kwenda kuvipokea mwenyewe kwenye makontena, ndo naviweka katika ofisi. Sinunui mitaani, labda kusema nimenunua mali mbovu, sinunui mitaani. ABALQAASIM akamuuliza, je, vitu hivyo unavyonunua kutoka Dubai ni vitu vipya au ni used unanunua kutoka vitu ambavyo vimeshatumika? Bwana Ayubu akasema, ABALQAASIM, ni nani anayefanya biashara ya vitu vipya katika mambo ya spare? Ni nani anayefanya biashara vitu vipya katika mambo ya saluni? Vitu vyote tunavyonunua ni vitu ambavyo vimetumika Dubai, ndo tunaita used, ndo tunavisafirisha wenyewe. Lakini Dubai huwa anakwenda mwenyewe, ama mara nyingine namtuma mtu ninayemwamini sana. Kwa shekhe, swala la kusema labda vitu ni vibovu, swala hilo mimi sikubaliane nalo. ABALQAASIM akamwambia, hapana, simaanishi vitu vibovu. Na hapa nataka nitoe faida kwa niaba ya wafanyabiashara wengine. Unajua, unaponunua vitu vya used kuja kuvitumia nyumbani kwako, iwe ni vitu vya matumizi ya nyumbani au iwe ni vitu vya kufanyia biashara, unajua yule aliyekiuza kile kitu mpaka kikakufikia wewe kauza kwa sababu gani? Ayubu alinyamaza kidogo, akamwambia, unamaanisha nini Sheikh? ABALQAASIM akamwambia, namaanisha hivi, wafanyabiashara wengi mnaouza vitu vya used mnaingia kwenye hasara kubwa ya biashara zenu, ni kwa sababu vitu mnavyovinunua, mtu ambaye kwamba alikuwa akivitumia, pengine vile vitu vilipigwa gundu, vilirogwa visitoke katika duka lake, na yeye akaona kwa sababu anapata hasara akaamua kuviuza vile vitu. Kumbuka, mchawi anayeroga kwa ajili ya biashara anaweza akamroga mfanyaji biashara mwenyewe, anaweza akaroga eneo la biashara, na anaweza akaroga vitu vinavyofanyiwa biashara. Kwa mfano, mtu akiwa anauza duka la vyakula, unakuta mchawi anaroga vile vyakula, vinaonekana vile vyakula vyote vime expire. Kwa hivyo mtu anapokuja katika duka lako akaangalia, anakuta vile vyakula vyote vimepitwa na muda, na akichukua kwenda nyumbani kwake kwenda kupika, anakuta vile vyakula kama vimeharibika. Mwisho watu wanaanza kuambiana mitaani, duka la Mangi ama duka la fulani anauza vitu vilivyopitwa na wakati, vime expire. Unakuta watu wanakupita, wanaenda duka la tatu la nne, kumbe umetengenezewa mazingira ya uchawi wa kuozesha vitu katika duka lako. Hujarogwa wewe, na ndio maana wateja wanakuja, lakini wateja wale wakija hawarudi tena. Yaani kuna watu katika kurogwa kibiashara, kuna mtu anafanya biashara lakini mtu akija mara moja hatorejea tena, na kuna mwingine mtu apiti kabisa. Sasa huyu ambaye kwamba mtu anakuja mara moja hatorudi tena, maana yake bidhaa zako ndio zimerogwa. Kwa hivyo Bwana Ayubu, ninachotaka kukuambia hapa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa vitu vyenu mnapochukua kutoka huko Dubai, China na sehemu zingine, mnakuta vitu hivyo wenyewe washarogana sana, washaviharibia nguvu sana. Kwa unakuja navyo katika duka lako bila kuvisafisha vitu vile, kwa unajikuta unaingia katika mitihani mikubwa mno, biashara zinakuwa ngumu, hali zinakuwa ngumu, na unashangaa, mbona biashara mimi nafanya pamoja na wenzangu, wenzangu wanauza, mimi siuzi. Kumbe inawezekana unaponunua wewe vile vitu vimeshapigwa gundu tayari, kwa vinatoka na gundu lake huko vilipo, vinafika dukani kwako, vinaendelea kuwa na gundu. Kwa hiyo ndio maana unapata hasara. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu mke wako hahusiki na chochote. Angalia unaponunua vifaa, ili ukitaka kulithibitisha hilo, kama utakwenda kuchukua tena bidhaa, hebu badilisha, kanunue kwa mtu mwingine, halafu utakuja kuniambia. Ukiona bidhaa zako sasa zimetoka vizuri, mambo yako yamekwenda vizuri, maana yake ni kwamba pale ulipokuwa unanunua mwanzo, huyo mtu pengine ana uadui na watu mbalimbali. Kwa yeye anafanya biashara kile kiubishi ubishi tu, na ndio maana utakuta yeye anauza kwa sababu vimeharibiwa vile vitu. Kwa hiyo ukija mara moja, ukishachukua vitu vyake, na watu mara nyingi wanakuwa wamejipanga. Dubai, China na sehemu zingine zinazosifika kwa biashara, usizichukulie poa, hao watu wako vizuri sana. Kwa hiyo tatizo ninachokwambia sasa hivi, ili tuamini kwa jambo ninalokwambia, ukienda kununua mzigo safari hii, hebu badilisha, nunua kwa mtu mwingine. Bwana Ayubu akasema, Shekhe, nilikuwa sijui falsafa hii ambayo uko nayo. Kiukweli umenipa somo kubwa sana. Ninao rafiki zangu nao wawili watatu nanunua biashara pamoja, na wao wanalalamika hivi hivi kama ninavyolalamika mimi. Yaani wakiweka vitu vyao dukani, vitu hivyo havitoki mpaka wanaamua kukopesha na kuuza kwa bei ya hasara sana, kama kuvitupa tu. Kwa kweli shekhe, umenipa somo, itabidi ndugu zangu hawa watatu nao nikutane nao, wape somo kama ulivyonipa mimi, ili waingie barabara, ili mradi tuweze kuwasaidia. Abalqasim akamwambia hakuna tatizo juu ya hilo. Ndipo Bwana Ayubu akakubaliana na mke wake kwamba wabadilishe namna ya kununua vile vifaa. Na Ayubu baada ya miezi mitatu aliamua kwenda Dubai, akaenda kununua used, lakini akanunua kwa mtu mwingine na vifaa vya saluni akampelekea mke wake. Ajabu ya Rahmani, saluni ya mke wake ilikuwa watu wanapishana masaa 24, saluni ile haikosi wateja, kila mara kila dakika watu wanakuja kusukwa pale. Lakini jambo la faraja zaidi, Bwana Ayubu alikuwa hakai na mzigo miezi mitatu minne, ila mzigo ule utakuwa umekwisha na mambo yatakuwa mazuri. Bwana Ayubu ndipo akamwambia Abalqasim, sasa nina zile mali za zamani ambazo nilizinunua mwanzo ziko ndani, tufanyeje? Abalqasim akamwambia mali hizo zinatakiwa zikoshwe. Tukisha kuja kuzikosha hizo mali, basi hapo kila kitu kitaenda sawa. Kama kuna mali zinazoweza kuguswa na maji zisiharibike, basi tutazikosha kwa maji. Lakini mali ambazo kwamba zinatakiwa zikoshwe kwa mafuta, tutazikosha kwa mafuta. Mali ambazo zinatakiwa tuzikoshe kwa kuzifuta tu, tutazikosha kwa kuzifuta. Almuhimu ni kwamba nitazifanyia dua hizo mali zako. Bwana Ayubu akamwambia shekhe, na kuomba tafadhali kwa hisani yako ufike dukani kwangu ukafanye dua, lakini na saluni ya mke wangu pia uende ukaifanye dua ili warembo waendelee kushughulikiwa pale. Abalqasim akamwambia, ama kwa suala la saluni kuna utata kidogo hapa. Mashekhe wametuambia ikiwa saluni zitakuwa zinawasuka watu kinyume na maadili ya Uislamu, basi saluni hizo hatutoruhusiwa sisi kudili nazo. Lakini kama ni saluni za kutengeneza urembo tu wa kina mama, kuweka nywele sawa, kuweka vipodozi vyao sawa sawa, hizo hazina tatizo lolote. Sijui saluni ya mke wako ikoje. Mke wake Ayubu akasema, bwana, kama kwangu hamwezi kuja hakuna tatizo. Kwanza mambo yangu sasa hivi yanaenda vizuri, akushughulikie wewe na hizo biashara zako. Ndipo Abalqasim alichukuliwa katika masiku yaliyofuata, akaenda mpaka dukani kwa Bwana Ayubu. Alipofika akamwambia, unaona sasa duka lako lenyewe lina shida na vitu vyako vina shida. Abalqasim alichukua dawa inaitwa Basbas Jauza, akachukua na dawa inaitwa mkuu wa safari, yani mtopetope, akachukua na dawa inaitwa mpingi, akazichanganya pamoja dawa hizi. Baada ya kuzichanganya, akachukua maji akaingiza ndani yake, kisha akasoma sura ifuatayo. Alisoma Suratu Radi mwanzo mpaka mwisho, kisha akaisoma Suratu Duha mwanzo mpaka mwisho, kisha akaisoma Suratul Jumaa. Na kama mpenzi mfuatiliaji wangu unatamani na wewe kufanya dua hizi, hizi dua zinafanywa kwa mtu ambaye anahisi biashara zake zimekuwa ngumu, wenzake wanafanya biashara sehemu ile ile, lakini yeye hafanyi biashara. Inawezekana vitu vyako unavyotumia kufanyia biashara ndivyo vilivyorogwa. Hukurogwa wewe, wala haikurogwa biashara yako, vimerogwa vile vitu ambavyo unafanyia biashara. Sasa kama una wasiwasi huo, chukua mpingi, chukua mtopetope, chukua na Basbas Jauza, zichanganye pamoja. Ukishachanganya pamoja, zisomee Suratu Radi moja, halafu zisomee Suratu Duha moja, halafu zisomee Suratu Jumaa moja. Lakini itapendeza zaidi kama utafanya siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 5 asubuhi, ni siku nzuri sana. Ukikosa basi fanya siku ya Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 5 za asubuhi, utakuwa umeipata vizuri. Kwa wale ambao kwamba wanasema mimi siwezi kufanya dua hizi dukani kwangu asubuhi kwa sababu macho ya watu, basi unaweza kufanya kama ni siku ya Jumapili ukafanya kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5 usiku. Kama ni siku ya Alhamisi ukafanya kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 7 usiku. Hapo katikati waweza kufanya hizo dua na mambo yatakuwa mazuri sana kwenye biashara zako. Abalqasim alifanya ile dua na hatimaye hata vile vitu vilikuwa vitoki, ajabu, walitoka watu wenye magari yao ya kizamani wanakuja kuuliza vitu vya spare katika duka la Bwana Ayubu. Mambo yalikuwa mazuri sana kwa Bwana Ayubu. Baada ya siku mbili tatu kupita, Abalqasim akiwa nyumbani kwake alishangaa akamuona Bi Maimuna akafika nyumbani kwake bila ya taarifa, Bila kumpigia simu tena, ni ghafla tu Bi Maimuna aliingia nyumbani kwa ABALQASIM. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli hii, kwa sababu ni chaneli yenye mambo mazuri na mazito yenye kukufahamisha wewe na kukusaidia kukuvindua katika mambo yanayotokana na nguvu za giza. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwana familia wa ABALQASIM Online TV. Tukwambie hutojutia kwa uwepo wako, kwani mambo mazuri yote yanapatikana hapa. Niwakumbushe siku ya Jumatano na Jumapili pale ABALQASIM Dua Center tunakuwa na dua kubwa kabisa. Jumatano ya kuomba riski, Jumapili kusachi maradhi na kuondoa shida na mitihani mbalimbali. Lakini kila siku Jumatatu kasoro Ijumaa, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, siku hizi zote shekhe anakuweko pale kituoni kwa ajili ya kusikiliza watu mmoja mmoja, watu wenye matatizo yenu, watu mnahitaji ushauri, watu mnahitaji kujua mnasumbuliwa na nini katika majumba yenu, familia zinagombana hamuelewi sababu ni nini, maradhi yanaandama kwenye nyumba hamjui sababu ni nini. Basi unaweza ukamtafuta shekhe kila siku pale kituoni kwake akaweza kukusikiliza na kukushauri. Namba za simu za kumtafuta shekhe ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10, 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Waweza kumtafuta Sheikh ABALQASIM kwa namba hizo, ukazungumza naye na ukapanga naye na mambo yakaenda kuwa sawa sawa kabisa. Sambamba na hilo, niwatangazie wale watu wanaotaka Zaitul Mawadda pamoja na Sabunul Mawadda. Hivi vitu vyote viko tayari. Na kwa Wazanzibari naomba niwatangazie namba yenu maalum. Namba hii mkiipiga mtapata moja kwa moja mafuta haya. Kumbuka bado tupo kwenye ofa na watu wengi wamelialia, wameomba shekhe tupelekee mbele basi ofa hii sawa. Nitasema hivi, kuanzia hapa mpaka kufika mwezi huu wa Shabani tukiumaliza, wote bado tupo kwenye ofa. Kwa hivyo utachukua mafuta yako kwa shilingi 10,000, lakini sabuni tu haitoingia kwenye ofa. Sabuni utailipia shilingi 2,000 badala ya shilingi 3,000. Kwa ofa yetu ile inamalizika siku ya Jumatano. Jumatano hii tunaokwenda nayo, hapana, ofa yetu inamalizika siku ya Jumapili ijayo. Kwa hivyo baada ya Jumapili sasa, mtu atakayekuwa anataka mafuta atalipa shilingi 10,000 kwa ajili ya Zaitul Mawadda, lakini atalipa shilingi 2,000 kwa ajili ya sabuni. Kinyume na hapo atachukua Zaitul Mawadda peke yake na sabuni asiweze kupata. Lakini kuanzia sasa mpaka Jumapili bado ofa yetu inaendelea kwa shilingi 10,000 utachukua Zaitul Mawadda, utachukua na sabuni moja kwa moja. Lakini dawa zetu zile za miti saba, Khaizarani, Annabati Munawwara pamoja na Quwwatul Asli zipo. Miti saba ni dawa ambayo inaondoa matatizo ya ndani ya tumbo, kama vile mtu labda uliota unakula vitu usingizini, au mtu unapata maumivu makali sana ya tumbo ukiota unakula vitu usingizini, maanake umekula vitu vya aina 9 vya kichawi, ikiwemo jino la bundi, jicho la bundi aliyekufa, lakini damu ya hedhi ya mwanamke, lakini nywele za mwanadamu, vidaka vile vinaokotwa porini. Kuna vitu karibu 9 vinachanganywa na wachawi, ndo vinatengenezwa kama chakula, unaletewa kama labda wali nyama au wali maharage au ndizi nyama au keki, chochote kile unakula, kumbe umekula vitu vya aina 9. Kwa hivyo unapotumia hii dawa ya miti saba inakwenda kuondoa hiyo hali. Lakini kuna watu wengine wamesomewa dua, wamefanyiwa ruqya au wamepewa dawa za kuondoa siri katika matumbo yao, matokeo yake uchawi umekufa na siri ya mashetani yamekufa, lakini amefia ndani ya mwili. Kwa unakuta mtu apandishi tena, lakini ana mazonge, mara kuna vitu vimetembea vimeenda huku, mara vimeenda huku, anakuwa na mawenge. Kwa nini? Kwa sababu yale majini ama ule uchawi haukutolewa nje. Kwa hivyo miti saba mujarrab ni dawa ambayo itaweza kukuondolea huo uchawi na majini nje kabisa na kukufanya kuwa salama. Lakini Annabatil Munawwara ni dawa ambayo kazi yake kubwa ni kuondoa nuksi, lakini pia dawa hii kwa wale wenye maumivu ya viungo, labda mgongo, mguu, kiuno vinauma, nyonga, basi ukiitumia hii ndani ya dakika chache tu unakuta tayari jambo lako linaenda sawa sawa. Ndani ya dakika 5 tu unajikuta unapata nafuu na kila kitu kitaenda sawa sawa. Sambamba na hilo, Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo inaondoa nuksi Katika biashara, kama vile ukiifukiza kwenye biashara yako utaona hata ABALQAASIM alipokwenda siku ile kwa Bwana Ayubu alichukua Khaizarani akachukua na Zaitul Mawadda, ndo aliitumia kukoshakosha vitu vya pale na mambo yaliweza kuwa mazuri sana. Kwa hivyo Khaizarani ukiifukiza ndani ya nyumba, kama nyumba ina ndoto ndoto mbaya zitaondoka, lakini kama ndani ya nyumba watu walikuwa hawaelewani, hiyo hali itaondoka. Lakini vile vile wale watu ambao kwamba biashara zao kuna chuma ulete, anauza anamaliza, lakini pesa hazioni, Khaizarani ni dawa kubwa ambayo ina uwezo mkubwa wa kuondoa shida hizo. Tuna dawa inaitwa Quwwatul Asili, nguvu za asili. Dawa hii inakurudishia nguvu zako za asili. Kila mtu hapa ana nguvu zake, natural power yake ya asili kabisa, lakini nguvu hizi zimepotea. Kadiri tunavyokuwa ndivyo tunavyozipoteza nguvu zetu za asili. Sasa ukitumia dawa hii, zile nguvu zako zitarudi katika hali na mustawa wa kawaida. Zaitul Mawadda ni mafuta ambayo ukiyapaka, wallahi yanakufanya kwanza unanukia vizuri, lakini pili unapendeza ukitazamwa mbele za watu, lakini tatu utapendeza kwa mabosi zako, lakini pia kwa wale watu ambao kwamba wana matatizo wakizungumza hawaeleweki. Kuna mtu mwingine akiongea tu basi ndo kasharibu hadhira nzima. Utatumia mafuta haya Zaitul Mawadda, utasukutua, alafu utatema, utakwenda kuongea na unataka kuongea naye, basi utaona maajabu makubwa sana. Lakini sabuni ya Mawadda, sabuni hii pia inaondosha nuksi. Lakini onyo, sabuni hii anaitumia, akitumia siku ya kwanza na ya pili lazima atajisikia vibaya kidogo, sababu hii sio sabuni ya kawaida. Utajisikia vibaya kidogo kwa sababu wale majini unawachanganya. Kwa hivyo washambulie sasa majini kwa ada yako. Yaani kuna mtu mwingine anaumwa lakini hataki kutumia madawa, mpelekee sabuni, mwambie tu bwana, tumia hii sabuni. Kuna mtu mwingine anaumwa lakini hataki kutumia dawa, mpelekee mafuta hayo, yamekaa tu kama mafuta ya kawaida, mwambie tumia mafuta hayo kujipaka. Ataona ajabu itakayotokea. Kwa watu ambao kwamba hawapendezi, hawapendwi, basi wakitumia mafuta hayo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mawasiliano namba ni hizo hapo, 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wale ambao kwamba walikwisha weka oda kwa dawa hizi, na waomba wanifuate inbox ili tuweze kufahamishana. Kwa sasa nitawasomea namba za simu za wakala wetu waliokuweko Kenya, ambaye kwamba hizi dawa tayari yuko nazo, na hii Zaitul Mawadda kuanzia Jumatano hii inayokuja anzeni kumsumbua, atakuwa tayari yuko nazo. Kwa sasa wakala wetu anayo Tafurani, anayo dawa inaitwa Miti Saba, anayo dawa inaitwa Khaizarani, anayo dawa inaitwa Nabati, anayo dawa inaitwa Quwwatul Asili, anayo dawa inaitwa Al-Itihabu. Hizo dawa zote nazokwambia tayari yuko nazo, lakini bado tu Zaitul Mawadda pamoja na Swabunul Mawadda ambazo Jumatano hii ndo zitafika. Namba zake za simu ni hizi hapa mnazoziona hapo, 0745 43 26 13. Huyu ndo ndugu yetu ambaye yuko Kenya, anayo hao madawa yote, 0745 43 26 13. Natamania kila mmoja apate hizi dawa. Kwa maelezo zaidi utapiga namba zile, au namba yetu ya Kenya ni 0757 32 90 20. Unataka kutuma sadaka yako huko. Lakini sambamba na hilo niongelee jambo la mayatima sasa. Mayatima wetu hawa tumewakusudia safari hii tuwafanyie surprise ya aina yake. Kwa hivyo namba ya simu ambayo itakuwa inapokea pesa kwa ajili ya mayatima ni 0759 20 50 10. Amana zote za mayatima zinaingia humo tu, 0759 20 50 10. Baada ya haya niwaambie ndugu zanguni, asanteni kwa kuweza kunisikiliza. Tutakutana katika kisa cha sehemu ijayo. Kwa sasa chukua maji yako ambayo umeshaandaa maji kwa ajili ya kufanya dua. Weka maji yako karibu na mdomo wako tuweze kufanya dua maalum kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdan, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, Umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya Manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jipake kidogo mwilini mwako, mengine kunywa kidogo. Tutakutana katika sehemu ijayo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.